Sasa kitu kikubwa kinachopelekea mpaka mimi nisimkubali Diamond ni nini? Leo Diamond anataka wasanii wote wamtakie mema, wampigie makofi, wakati yeye hawatakii mema na hawapigii makofi.
Kwa hiyo lisemwalo lipo, amini kwamba na kama lipo linakuja.
Huyu anafanya juhudi za kuwaua wasanii wenzake wote ili ndio ajulikane.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Si dua kwamba Diamond asipate tuzo, sio dua. Nikisema dua kwa maana sio maombi ya kwamba naomba Diamond asipate tuzo, ila nasema hivyo kutokana na tabia mbaya na chafu aliyokuwa nayo msanii wetu. Halafu baadhi ya Watanzania hawazijui tabia hizo, wanamuona ni msanii safi, msanii mwema, msanii mzuri na kumpa sifa nyingi ambazo hastahiki kupata sifa hizo. Sasa kitu kikubwa kinachopelekea mpaka mimi nisimkubali Diamond ni nini? Labda hapa ndipo nachotaka nizungumze kidogo, Watanzania waelewe ni kwa nini mimi Diamond siendani naye sawa. Kabla Diamond hajahiti, kulikuwa kuna makundi mengi hapa ya mziki ama makundi ya watu wakisimamia wasanii wa Bongo Flava. Kama kundi la TMK ambaye meneja na mkurugenzi alikuwa ni Said Fella. Kundi la Tip Top ambalo kiongozi na mkurugenzi alikuwa ni Abdu Bonge na ndugu yake Babtale. Na makundi mengi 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 zaidi ya hayo. Na kila kundi moja lilikuwa na wasanii wengi sana. Na kundi moja katika hayo lilikuwa lina uwezo wa kumanage wasanii hata 10, 15 na wote wakafanya vizuri, wakawa wasanii ni wengi hapa Tanzania. Umenifahamu brother? Sasa nafikiri tutakumbuka kuna wasanii wengi ambao walikuwa TMK kama nani Juma Nature, alikuwepo Chege, alikuwepo nani mwingine Temba, alikuwepo wengi wengi na wengine ambao sitowataja, ambao baadhi ya Watanzania wanawajua walikuwa TMK. Tukija Tip Top huku walikuwepo wasanii kama kina Madi, huyu tusimzungumzie kwa sababu bado yupo. Na kama yuko Tip Top ama kama Tip Top ni kutaja tu jina Geresha yuko kivyake, maki Tip Top ishakufa tayari. Umeona? Sasa tuseme alikuwepo nani Kasim Ganga, alikuwepo Tundaman, alikuwepo Keisha, alikuwepo MB Dogi, alikuwepo nani waliimba nani huyo aliyeimba Binti Kiziwi Zaidi Anton, alikuwepo kina Pingu, walikuwepo kina nani na kina nani na kina nani na kina nani. Yaani nikiwahesabu hata 50 wanafika. Tip Top ilikuwa na heshima kubwa sana Tanzania. Umenifahamu brother? Na wasanii wote ambao walikuwa katika makundi haya, kila msanii alikuwa ana mashabiki wake. Katika kundi hilo la Tip Top, kila msanii alikuwa na mashabiki wake. Ukienda wanaume TMK, pia kila msanii alikuwa na mashabiki wake. Hivyo mziki Tanzania ulikuwa na furaha, ulikuwa na shamla shamla, ulikuwa na ushindani mzuri. Ukisikiza nyimbo ya huyu, ukichoka sikiza nyimbo ya huyu, ukichoka sikiza nyimbo ya huyu, yani uchoki kusikiza nyimbo. Umenifahamu brother? Lakini na kila msanii alikuwa akitamani mwenzake aende mbali. Utamkuta labda Chege amefanya collab na fulani na fulani na fulani, nyimbo amefanya collab na wasanii wengi sana. Fulani kafanya collab na watu wengi na wasanii wengi sana. Lakini baada ya kutokea huyu kijana tu, ambaye sasa hivi ndio imekuwa ndio kwamba ndio watu wanasema ndio namba moja. Baada ya kufanya mapenzi na kutamani wasanii wenzake aliowakuta wafanikiwe, yeye akataka mafanikio yote yawe ni ya kwake yeye. Akataka mwanamuziki bora na mwanamuziki anayejulikana na mwanamuziki awe ni yeye tu. Yaani kama angelikuwa na uwezo wa kuwataka wanamuziki wote wafe abaki yeye, angelikubali hilo. Yaani kama angelikuwa na uwezo wa kuwafanya wanamuziki wote wakafa akabaki yeye, pia alikuwa yuko tayari.
Lakini hapo hapo wewe ungelikuwa ni manager
Bado sijamaliza. Sasa huyu kijana alipotokea, alichokifanya akamchukua Saidi Fella. Umenifahamu? Akamvuta kwenye Wasafi kule. Akamchukua huyu nani Babtale, akamweka Wasafi kule. Yaani akamvuta sijui nani.
Utaweza kukuta huko Wasafi kuna mameneja karibia 15 mameneja, na hadi kuna mameneja wengine haujui section zao ni zipi na kazi zao ni zipi, wako pale tu wanaitwa mameneja, ili mradi tu wasipate kazi ya kumanage wasanii wengine huku nje. Sasa kwa kufanya kitendo hicho utaona wakina Chege wasikiki, wakina Temba wasikiki, wakina Juma Nature wasikiki, wakina Tundamani wasikiki, wakina MB Dogg wasikiki, wakina Keisha wasikiki, wakina nani hawasikiki, wakina nani hawasikiki. Sasa mziki hapa umebaki mziki wa watu hawa: Diamond, Alikiba, Harmonize. Diamond, Alikiba, Harmonize. Diamond, Alikiba, Harmonize. Ukizidisha wasanii baada ya hapo utamzidisha nani huyu msichana nani huyu aliimba na Kofi Nandi na huyu mwingine kidogo. Yaani ukitokea wewe ukamuita Mtanzania yote, hebu naomba nitajie wasanii 10 haraka haraka. Diamond, Alikiba, Harmonize, Nandi, anaanza kufikiria. Lakini zamani alikuwa na uwezo wa kukuhesabia wasanii hata 50 pasipo kupumua, na wote walikuwa wakifanya vizuri. Umeona brother? Lakini jamaa alivyovuta wale mameneja akawapoteza wasanii wengine wote. Alivyowapoteza anasikika Diamond. Diamond akamtoa msanii wake Harmonize, umeona, na Alikiba. Hatuseme Alikiba na kampuni pia na kwake. Lakini alichokifanya yeye alimchukua meneja ambaye sio kutoka kundi fulani, akamwajiri kama amemwajiri, lakini mpaka sasa hivi anafanya vizuri Alikiba. Si kuepusha ule msemo kwamba mziki ni wa fulani. Yeye hakutaka kusema kwamba fulani mziki ni wa fulani, katafuta meneja yake kamweka. Harmonize alipotoka Wasafi akaja akamtafuta meneja yake akamweka. Anafanya vizuri hafanyi vizuri? Diamond alishindwa kutafuta meneja mwingine akamweka akafanya vizuri. Sasa naomba niulize swali. Ikiwa Said Fella alikuwa na kundi lake huko Temeke, Babu Tale alikuwa na kundi lake hapo Tip Top hapo Manzese, kilichofanya yeye awachukue wote wawili ni nini?
Biashara.
Biashara. Kwani wale walikuwa hawana biashara?
Huenda biashara Diamond inalipa zaidi.
Eh? Huenda?
Biashara Diamond inalipa zaidi.
Sasa hapo ni kuua mziki, sio biashara Diamond inalipa zaidi. Kwa maana wale nguvu zao zote waliwaacha wakina Aslay wakapotea, wakina nani wakapotea, sijui wakaja huku ili kusudi kuwaua wasanii wengine. Sasa Diamond leo kama kwa mfano akishuka kimziki sasa, watarudi kuanzisha makundi yao, kwamba huyo akarudisha Tip Top, akarudisha wanaume TMK, au hizo kampuni Tip Top na wanaume TMK yamebaki kuwa ni majina.
Lakini wakiandaa shows pia huwa wanawaita wasanii wakina Z Anto.
Sasa wale wanawaita kama watangulizi tu, hawaiti kama wasanii wakubwa. Inatakiwa Z Anto akaandaliwe show, afanye show yeye peke yake na ajaze. Msiwafanye kama wale watoto wadogo bwana. Leo Diamond anataka wasanii wote wamtakie mema, wampigie makofi, wakati yeye hawatakii mema na hawapigii makofi. Wapi?
Lakini Ustaz Juma, leo Diamond nikupa nafasi hiyo hiyo, ongeza kuyazungumza, ongeza kuweka wazi hili jambo ambacho nakiweka wazi sasa hivi.
Hata thubutu kunipa nafasi hiyo, maka anijua mimi ni mkweli. Yaani yule kijana akijua huyu ni mkweli hawezi kumpa nafasi hiyo. Yaani hata thubutu na hataweza kunipa nafasi hiyo ya kwamba kuzungumza hivyo.
Lakini wewe ni meneja, unaweza kumanage msanii ambaye hutatengeneza pesa nyingi. Huenda hawa mameneja ambao tumewataja hapa wao wanataka kupata pesa nyingi kupitia Diamond.
Unasema?
Wewe ni meneja, lazima utake kumanage kitu ambacho kitakutengenezea pesa nyingi. Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella pia wameangalia Diamond anaweza kutengeneza pesa nyingi, ndio maana wana manage. Unafikiri kosa lao linakuwa wapi? Maslahi wanayoyapata pale ndio kichoweka wapi?
Sasa mimi nakwambia nikiwa kama meneja ama mtu ambaye nishaye kusimamia muziki na naujua muziki, basi Babu Tale aende kule, Said Fella aende kule kwa Diamond, so mtaka Diamond, basi waache nao wafanye kazi zao ziende, hakuna kuzibiana kwamba huyu akirusha nyimbo mara, yani kule kuuana kisilensa ni. Umenifahamu? Kuna ile kimziki mtu kumfanya mtu asiendelee, kwa sababu wewe unafikia hapa nchini anayejua kuimba peke yake ni Diamond. Tukisema kiuhalisia, baadhi ya mashabiki wengi ni wale ambao wametoka kwa Z Anto, ni wale wametoka kwa Kasimu Mganga, wametoka kwa Keisha, ndio wamekuja kwa nani? Kwa Diamond. Ambapo wale wale wangekuwa wanafanya vizuri, basi ingekuwa nchi na wasanii wengi kama vile Nigeria na wote wanafanya vizuri. Leo hii wewe kila siku unataka Diamond aende kwenye tuzo peke yake. Tuzo fulani Diamond, tuzo fulani Diamond, tuzo fulani Diamond. Hao wakina Nandi wasiende, wakina Juma Nature wasiende, wakina Z Anto wasiende, wakina sijui nani wasiende. Kila tuzo Diamond.
Sasa nikuulize swali, kama kungekuwa kuna changamoto ya muziki hapa Tanzania na wasanii wengi wanafanya muziki, unafikiri Diamond angepata tuzo zote hizo? Mkamwona kama ni namba moja nchini?
Nafikiri pia kushinda tuzo ni kutokana na jitihada za msanii. Huoni labda hawa wasanii wengine hawafanyi jitihada kubwa kumzidi Diamond Platnumz kufikia kwenye hizo tuzo?
Jitihada wanafanya sana, lakini baada kwamba yule Diamond kuwachukua wale ambao walikuwa wakiwa manage hawa wanaofanya jitihada akawavuta huku hawa hivi nikwambie, kwa mfano kuku ana vifaranga vidogo sana, ukamchukua yule kuku ukamchinja, vile vikuku vitaishi vipi? Jibu wakusikia wananchi wa Tanzania.
Vitakufa.
Basi ndivyo walivyoua wasanii wengine.
Ustaz Juma, wewe ni meneja, kwa nini tusifanye hili sasa hivi, kuwachukua kina Zedantoni, kuwachukua wasanii ambao kwenye makundi wale wameweza kusaulika, wanyanyue wafanye vizuri?
Sasa nikuulize swali lile nilokuuliza kwamba kuku ana vifaranga, ukamchinja yule kuku, ukimpeleka bata anaweza akawalea wale watoto wa kuku?
Hawezi kuelea, lakini wewe ni rafiki yake, labda na ule kuku pia usaidie kuokoa jahazi.
Hapana, sisi bwana tunachokitaka hapa muziki wa Kitanzania usiwe na upendeleo. Umenifahamu? Maana kuna leo na kuna kesho bwana. Kuna leo na kesho, tutengeneze kitu ambacho Tanzania kwamba tutakuwa na akija mtu msanii fulani anajulikana, anapendwa, akija msanii fulani anajulikana, sio msanii mmoja tu, sio muziki huo, huo shamba. Huo ushamba bwana. Sio huo, sasa mimi kinachopelekea mpaka nisikubali ni kwamba huyu anafanya juhudi za kuwaua wasanii wenzake wote ili ndio ajulikane. Haniambie ni msanii gani ambaye hacheki na wasanii wenzake. Labda utamkuta kidogo yupo na Jux. Kwa sababu gani yuko na Jux? Jux yuko smart, ajua kuvaa, ni handsome. Kwa labda Jux akionekana mahala fulani, Diamond pia ataonekana kwa sababu Jux yupo. Ndicho anachokitaka. Lakini Jux angekuwa kama wasanii wengine ajipenda nini, pia asingemkubali. Umeona? Kwa hiyo tusibague kwamba leo unamuona Jux ndio yuko smart, anajua kuvaa, anajua kupendeza, yani ni kijana ambaye yuko smart, basi wajipendekeza kukaa naye, mpigwe picha pamoja naye, mchukuliwe clip pamoja naye ili na uuze mtandao. Maana mimi kiukweli nasema kwamba Diamond anapokuwa na Jux, yani Diamond anauza sura kwa Jux. Sio Jux anauza, umenifahamu brother? Lazima unielewe hapo. Lakini Watanzania wengi hawajui. Wakishaona mtoto amesuka nywele, ajua huyu msanii. Kusuka sio usanii. Usanii unatakiwa ufanye sanaa iwe ni kitu ambacho kinaelimisha jamii. Wewe kama ni msanii, sanaa inaelimisha jamii. Sanaa inaelimisha upendo. Lazima uwe wa kwanza kuwa na upendo na wasanii wenzako. Hata leo kifa wazungumzwa vizuri, Diamond alikuwa msanii mzuri sana. Alikuwa akiwapenda wasanii wenzake bwana. Kuna kipindi alikuwa akifanya tu mkutano analeta wasanii wenzake, akienda kumtembelea msanii mwenzake alikuwa anaumwa, akaona mbona huyu jamaa nini tatizo, hata kama hakumchukua kwenye lebo yake, anampa tu njia, mbinu asimame. Kuna leo na kesho, kwa sababu leo Diamond akianguka atakayemsaidia nani? Lazima apatikane aliyowasaidia na aliyowaandaa. Diamond akianguka hawa wanakuja kumnyanyua tena Diamond.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.